Hello, my brothers and sisters. I want to say hi wherever you are. This is Dennis Onyamo from Mwamogusii TV, one of our greatest channel, or the most popular channel in Kisii, which tries to bring all, to talk about the problems and the challenges we do pass through here in Kisii. We are planning to go all over the world to help our people where we can. But today we have come with another very serious case, and this case is so complicated. I need your time. Maybe if you can give me 20 minutes, 30 minutes, so we can share about this problem. I want to thank you, my friends from all over the world. There is guys who never used to understand our local language, Ekegusii, but we are trying to speak in English so that we can be connected with all of you. ABCD and the other guys from outside, guys from TZ, guys from Ethiopia, guys from South Africa, from USA. I say thank you for watching and subscribing to our channel, Mwamogusii TV, the only channel that caters for the needy here in Kisii. Now, I just want to bring a case, one of the case here, so that we try to share. But all the time when I come to you, I do say that I've come in need of three things. The first thing is your advice. Second thing is your money. And the third thing is prayer. Prayer is everything. When you pray and we trust in the Lord, I know that without even going to hospital, everything is possible. You know, the servants of the Lord, when they used to pray, even those ones who were jailed, the doors used to open. So prayer is the key. Prayer is everything. When we are being connected with the mighty God, everything we do, everything we try, it is possible because we believe in the Lord who makes everything, everything to be possible. I don't want to talk a lot, but I want to bring you the father whose son is sick, and I want to share maybe with you. I know you can help us. And
Hey, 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 Kuba! Baba! Amang'ana goika chenchi. Amang'ana goika chenchi. Na bwancha notancha goika chenchi. Na bwancha notancha goika chenchi. Buna Nyasae are moyo. Hey, hey, hey. Karansa ase ekerogo ki'obonene. Tata, buna Omonguru are moyo. Eruoti ye chiruoti, nyene chinsoko chi'amaya. Tata, monyene ebibungo bi'amasesenia. Tata, amang'ana goika chenchi. Bwancha notancha goika chenchi.
Yeah, thank you. Thank you for taking your time also to listen to that song. But I think it is not enough for you. Those are some of the songs I lost in the last channel, which was closed down. But soon you're getting all my songs in this channel. Okay, I've just requested to be given all the medicine which has been, all the medicine which they have been using here. Maybe you may have a chemist or an hospital where you can give us this medicine for free. So that's why I've just called for them to see where you can help. You know, maybe you can have this and you don't have money to give, but you have this and you can supply for us for free. I want to say thank you. So that's why I've called. Don't worry. Why are we displaying all the medicine which has been used here? One on one, I want to talk to The father who is a boy is sick, then we hear from him. Maybe we may divert from English to Swahili, then we may land to our local language, Ekegusii. So which way we can go, you can forgive us because we want to talk about everything. If we cannot be able to talk about it good in Swahili or in English, you can forgive us. We go back to our local language, Ekegusii, so that we can talk about everything, everything. We can just mix.
Maybe at a later stage.
Eh? I'm not that good in English.
We just mix.
As I'm talking, I'm learning it.
Yeah, we shall mix.
Yeah.
We shall make it to be assorted.
Yeah, yeah.
Both English, Swahili, Kegusii is okay.
There is some of our friends who do say, "Can you translate? Can you talk in English?" So I think in the last three programs or four programs, I've tried to speak in English. It's a language that I'm not used to. You know, the schools we went, they were not that good of teaching us in English. So whatever we're speaking here, it might not sound to be a real English, but I know you are getting the point. Yeah. Now, let's start with introduction maybe. Our fans to know who you are and what's the problem really. So, kwa majina.
Kwa majina naitwa Adolf Simba. Nina mke wangu anaitwa Sheba Moraa, ambao yeye ni mgonjwa kwa muda sasa kama miaka 3.
Yes. Okay.
Hiyo ndio changamoto yangu na kama familia.
Okay.
Nina watoto wanne. Wa kwanza ndio huyu alisababisha hiyo shida.
Okay.
Kwa juu alikuwa ameugua, alikuwa na ile kitu wazungu wanaita mental illness.
Okay.
Mental illness is a challenge that affects the brain.
Okay.
So you're after, No, he was born somebody who is stable, somebody who had gone to school.
What happened? What happened? Was he born like that? Yeah. And what happened?
After Form 4, he went to college. After college is when the problem started.
Okay. After college.
After college.
When yes.
After diploma college is when the problem started.
Okay.
Just immediately after college.
So he started just developing a mental challenge?
Yeah, he developed a mental challenge by the name psychosis.
Psychosis.
Psychosis is a mental illness.
Yes.
Which somebody is disturbed mentally.
It's okay, okay. And what causes that maybe?
Now, okay, Okay, it developed as a result of, I think maybe in the past, there has been, in the family, there has been one or two people who are Having that that's to say it's a genetic disease.
Who having that problem? Okay, so it is inherited.
Yeah, it's inheritary.
Okay.
So inherited the disease. Now, it's a challenge because once a person develops that disease, he goes violent. So in the course of
So all the time, is violent.
all the The challenge was he hated the mother.
Okay.
He didn't want to see mother eye to eye.
Okay. All the time?
The challenge between him and the mother brought about this problem.
Okay.
In the sense that, you know, he had that belief that the mother is the person disturbing in his head.
Okay, okay, okay.
So
My friends, maybe you can excuse us. Maybe we talk about it in detail. Then if we can get time, maybe we can just elaborate it or we can just speak about it in English. For now, let's switch to our local language. Bono, omwana oyo nabo akina, ogende school, ogende college.
Kore school, ogende college. Kera akore college, ogodevelop oborwaire.
Yes. Bono ecollege yago, okorire college pi. Bono oborwaire boria bogodevelop.
Yeah.
Na oborwaire obo nokoba, nobori bwa efamily.
Yeah.
Bogoika at a certain age bwa.
Bwa, okay. Omanyete egento kere, ekero kwa inherit egento, it just come naturally.
Yes. Okay.
You don't plan for it.
Okay.
So we can't go accusing him.
Yes.
Nabo achete one day.
Yes.
Ekero namoira nyagitari. Twaramorwaria for over 2 years.
Over 2 years.
Yeah. Spending also resources.
Okay.
Like we started with Kisii Referral. We went to Oasis Hospital and many others.
Yes.
Even to To rehabilitation centers so that he's cancelled so that he gets some counseling so that he may be back to normal.
Yes. Bono naki acha okose problem because we have come because of one problem.
Bono bono Yeah.
Maybe it's not a problem, but he caused the problem. Bono naki acha okose problem, naki acha okose problem in the family.
One morning, one morning. Yeah, one morning akaimoka. Ekero aimoka, ng'ina are gokora ebiasara bia echiro, koonia chinyeni.
Yes, Daraja.
Daraja Mbili.
Okay.
No, Tuskys town.
Tuskys, okay.
Tuskys aria abang'ina mbare bakoonia ching'eni aria magega.
Okay.
Ebi nabio are gokora.
Yes.
Just before she could go, omwana oyio agacha all of us narenge iga, omwana oyio agacha, akaboria ng'a tata nare? Akabogoria emoro, agatebiwa tinchwa, akabogoria emoro, ekero abogoria emoro, ng'ina iga araire ekerogo, esofa set araire, nyomba eye araire tu, naende rituko erio ng'ina taigwete buya tatagete kogenda chiro.
Nyomba.
Bono omwana oyio, omoro oyio noro among'wanetie tata.
Ki? Boronge iga gose nyakerwe?
Boronge, he has the gote abwate chimaki.
Atagete komokenya.
Eeh, atagete komokenya. Lakini Nyasaye oria bwanchete omong'ina oyo, omong'ina oyio akaba ng'a iga agochia ase ekerogo nse. Ekero amoagete gatato, maybe nere akarora amanyinga aria asiarogete, akegosa.
Agastuka.
Ekero egosa agasoka. Buna asoka iga omwana omwabo naro enyaroka, oruete ekanisa, nere ochete korora ng'ina, Ogobleed, amanyinga are nse, pool of blood ere nse, amange, nere oansete gokura abanto bagacha.
Ari ense.
Nonye inche ase narenge omochie oito maate nkaigwa ngatira, aria erio nchete komoira nyagetari, nkomoira Oasis, yarenge Sunday nkarora ng'a ase komoira referral, abanyagitari kero kende baratoke mbaye ekiagera Sunday. So nkaminyokia to the nearest facility yarenge Oasis, ekero namoira Oasis, mbamwatendeti buna omonto abwenerete goatendiwa oria orwarete oria ore in a critical situation na omong'ina oyo. Bakadelay bakamoaka chi x-ray chinde, bamanye mbarabwo baramanye nki Chiaki, ekiagera nchitoeti matokeo.
Echiaki.
After one week tuka request ng'a aya mwasinyire korwaria omong'ina oyo, ekiagera she is even worsening. In fact iga agendererete koba worse. Tukaba request bagato bagancha bakaba bakamorefer Eldoret, nyagetari gete ekorokwa Moi Teaching and Referral. Moi Teaching and Referral, omanyete achiete by ambulance. Twabwate challenges chia okorakana ebill ya Oasis, but still nabo twanyorete friends bagatoassist, ebill yachete 120,000. Within 2 days we were able to pay ebill eywo egere tobe allowed gosokia omorwaire oito toire Eldoret, tomoire Eldoret. Ekero twamoikia Eldoret, we had challenges naende Moi Teaching and Referral, ng'a abanyagitari aba bono mbari komoattend, bakonya goteba mbache bamorore. First of all, getting a bed was a challenge. In fact we tokaba amatuko abere, totanya konyora admission bed. It's through omosubati gete ochete korora amabera ekero twaba outpatient emergency for 3 days, agacha gotoa egetanda. Ekero atoa egetanda, for a week naende ekero togendererete amatibabu, tindochi ng'a mbamoshughulikerete. However, omonyagitari gete agacha akang'a advice ng'a omogaka oyo egento ogokora, ira omong'ina oyo ase omonyagitari okorokwa ng'a F Koech. Oyio nere ore specialist ya surgery, nere oramokonye. Noo ndwete ngakomboa ande eambulance eyende, ngaakana ebill eywo ya referral, ngakomboa eambulance eyende nkamoira enyagitari gete ekorokwa ng'a Top Hill Hospital.
Top Hill.
Top Hill Hospital eye iga, noo achete konyora ogokonya. Ogokonya oko kore iga, ntwabwate besa chiria chikorokwa 100,000 shillings omonto akora abe admitted, omanye gocha koreta chibesa chinde baadaye. Lakini nka request Dr. F Koech, motebie inche nachire iga iga, knowing ng'a korara ndwarerie omorwaire ebinto binde bikobwatia.
Baadaye.
Yeah. Akaba omongwana agancha, akaba admitted. Ekero aba admitted, agantebia bono iga abwenerete gokorerwa surgery. Abwenerete gokora egento gekorokwa ng'a spinal surgery, na surgery echuma eywo ekorwa 500,000. Na oyo okobeka akoyebekera 250,000.
So that's 700.
That's 750,000. Nkamotebia what's more important na obogima tari chibesa. Nkamotebia go ahead aye morwari, ng'ende Gusii korigia chinchera ng'aki ngwakana chibesa echi. So ngatiga okomorwari ngacha Gusii, ngacha korigia ways chia okorigia relatives, friends, torore gose ninyore ebitoki ebio, Ng'ende goakana rende ekiagera ebill eywo nabo naroche ng'a aro, kechiakea na emillion. Okay, nabo nachete nkarora some of my friends and even relatives, lakini mbarweti gento kiatokonyete. That's not to say ng'a mbatokonyeti lakini chibesa chiaigete 100,000. So 100,000 by the time nkoirana, nkanyora chiaikire 1.5 million. Bono toroche ende 100 echi bachangire nchiri anywhere near the bill. The fee efigure eywo ere igoro.
Eeh bono.
Ngacha nkarora ng'a the moment yagendererete konya kobera oo, ebill ekonya gokina.
The more ekona gotira.
Eh.
Okay.
Naende agacha akadevelop oborwaire bonde bokorokwa arthritis ataraba discharged. We stayed there for another 3 weeks. Echi chiarenge naende chibesa chiamentete chire almost twice. Bill inche in total ebill yachete 3.5 million. So all in that, all in all, nachete nkarora ng'a the only option, no auction, no ko auction omochie oyo iga.
Omochie bwonsi.
Eh, the entire home. I had no option. Omochie orenge omoke, orenge bwone.
Bwoo. Yes.
I had no option.
Okaoni bwonsi.
Yeah, I had no option.
Okaoni bwonsi pi miss.
Yeah, the moment nkonya gotiga, ebill nkonya kogenda ere, nkonya goshoot ere igoro.
Buna gotire. Ogateba, "Let me sell what I have at hand."
Yeah. Ngacha, yeah, I auctioned everything, nkaenda ngaakana ebill eria, nkarusia omong'ina iga aria.
Go you auctioned everything. Yes. So as we talk, you don't have a home?
I completely don't have a home.
Where are we now?
We are in somebody's home where I pay rent.
You pay rent how much?
I pay 6,000 a month.
6,000 a month. How do you get food now?
And the 6,000 a month is through friends.
Through friends.
Because they told me you have to nurse mama in a decent way.
Okay. In a comfortable place.
He has to live in a comfortable place because her condition is not that good.
Now friends are chipping in, maybe they are helping you to pay the rent. What about the food? Maybe there's a lot of needy, I think, in the family that you need a lot. How do you manage that one?
Well, I used to, mama and I used to relate very well to friends.
Okay.
So most of the support comes from friends and relatives even.
For friends. So all the time you depend on friends.
Yeah, actually we have no, Yeah, if they don't sell, we just persist.
If they don't send, you're like that. Okay. Now, how is she now? The condition maybe, are you free from medication now, or maybe you are still spending in taking her to hospital?
Actually, in terms of medication, I'm really overstretched because per month, she will spend like 10,000 shillings in terms of the medicine.
Yes. 10,000. So still you are spending?
I'm still spending, taking her to clinics every month for checkups, monthly checkups, and that needs cash because you have to hire a vehicle, go to hospital and back.
Okay. Every month for checkup? Okay. Okay. Yeah.
So that's also another challenge.
Okay.
I'm appealing to friends all over the world
Okay. The world. Okay.
who can come, who can chip in and assist me probably.
Okay.
Just because I have no other ways.
Okay.
It's a challenge that I'm unable to come out of it.
Okay.
So
So first thing, you don't have a home. You can't cater for the bills, maybe as in taking her to hospital all the time, as you spend maybe 10,000 as you have said.
Actually, there's no breathing space between meals, going to hospital, paying other rents.
Yes.
It's a challenge.
It's a challenge.
So there's no breathing space.
Okay.
I cannot say there's any hope because I am jobless. I retired a long time ago.
Yes. What were you doing?
I used to work as a postman. I used to work in post office, but we were retrenched.
Okay. Okay. Okay.
If I never worked for long, Juu.
Okay. Mombasa, here in Kisii, Nairobi.
I started working in Mombasa, came to Nairobi.
Okay.
After Nairobi, I came back to home, which is my motherland, which is now Kisii.
Yes. Yes.
After 2 years, we were retrenched as a group.
Yes.
You know, this thing affected almost everybody.
Everybody.
It never chose who to retrench because it was a government policy to make a layout of a certain quota, yeah.
Okay. Okay. So that's how you lost your job.
That's how I lost my job.
Now you're jobless.
Now I'm jobless. Mom, who used to go sell mboga, bring us something at home at the end of the day, she's now grounded.
Yeah. She's now in the house.
So it's really, really a very tough order.
Okay. Now, Okay, to make the story maybe short, I know maybe people are asking, where is this lady they are talking about? Maybe they may wish to see, because if we can talk a story, a long story, and they don't see the person who's affected, maybe they may ask a lot of questions. Will she be able to come over, maybe?
Correct. Now that she cannot walk by herself, I'll go in the house.
Yes. Is there anybody who can help you?
Yeah.
Okay.
It's a daughter of mine who together we can bring her out.
Okay. Okay.
So can I bring her?
Yeah. If you bring her, it wanna be better. Okay, my friends. Okay, my friends. Thank you for watching this program. Actually, it's one of our listener, our fan, was a very big challenge, and here we need your help to help the mzee, because he doesn't have a house, he doesn't have everything, he lost a job, and the mother who used to go and sell some things for the family, now she's not okay, she's sick because of the problem which occurred. So naomba kwamba kama uko pale na labda umeguzwa, na labda umeona kwamba situation hii ni ngumu, I think you can help where you can, and I know you never, never remain the same. Thank God that you're okay. Thank God that you're not facing such challenges. As we direct the camera to the other side, cameraman, you can capture. So, okay, unavyoona ni mama, ndio huyo mama ambaye ana changamoto na alikuwa sawa kabisa, lakini kwa sababu ya changamoto hizo yuko kwenye hali hiyo, na hapa ndipo tusema kwamba we need your help where you can support.
Era nabali bakorera, era nabali bakorera,
We want to be so happy. I think we'll be so creative for your support.
era nabali bakorera,
I think because of her situation, we don't need to, I think she can go back to the house, maybe, if you don't mind, because of her situation.
era nabali bakorera, baechitakana ekerekiabo,
Anaweza kakaa kweli? Eh?
baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo, baechitakana ekerekiabo.
Tutamsumbua sana, eh? Anaweza? It's okay then. Orende tobe ne speed moto cross Iga ase komorora kuimokia gochia igoro.
Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere baomoyo,
It's okay. Anaweza kakaa. There's no problem. Let me come over. Kuja tusaidie hizi viti. You don't go to church?
bale bare nyagitari.
Uko na malaika anasema?
Eh, Nyabururu.
Ngai. Nyabururu. SDA?
Catholic.
Catholic. Okay. Tumekuja kukuona na kusema kwamba Mungu atakuonekania. Na yote yawezekana kwake Mungu yeye atutiaye nguvu. So pole sana for the situation, but I know Mungu atawapigania. Ako affected mikono?
Yeah. Imekuwa hii mikono, especially fingers, imekuwa deformed.
Oh.
Hii deformation ni kwa sababu ya arthritis. In fact, she has more than one disease, arthritis.
Okay. Arthritis.
That's why she's taking joint fix to fix the joints.
Taking that? Oh.
Here is where the problem happened.
Okay.
Hii problem ndio ilisababisha hii spine
Yeah. Iache kufunction properly.
iache kufunction properly.
Okay.
So saa hii tuna deal na nerves na muscles.
Okay.
Yeah.
So haya madawa anayokunywa kila siku ni ya nini? Ya kushughulikia arthritis ama nini?
Hii ni arthritis, kuna ya spine kama neurocare there.
Yes.
Kuna hizi chupa mnaona ni za kumassage so that the nerves zina relax.
Okay. Okay. So how long have you been doing this maybe for her?
In terms of medication, if I were to count the capacity of the kind of medicine she has taken, zimejaa kama gunia 5.
Yes. Yeah. Gunia 5.
Because it's from 2018.
Okay. She has been taking that on daily basis.
On daily, On daily basis.
Okay.
Not on a regular basis.
On daily basis. Okay.
So if you start counting on a daily basis, weekly basis, monthly basis, and so on.
Yes.
In fact, by now, you amejaza sijui pick up.
Pick up, huh? All those All those the bags.
Madawa.
Okay.
Yeah.
Yeah, ungependa kuambia nini wale ambao wanatutazama?
Labda kuna wale ambao wako hapa karibu nasi na kuna wengine labda wako katika nchi za nje na wamejaliwa kutazama programu hii ya Mwamogusii. Ni watu ambao wametusaidia sana sana sana. Mimi nasema kwamba Mungu azidi kuwapa nguvu, azidi kuwafungulia milango, mambo na magonjwa yapite mbali nanyi kwa chochote ambacho umeweza kufanyia watoto wake Mwenyezi Mungu. Sasa mama, labda nawe unaweza kuwa na jambo moja la kuambia wale ambao ni watazamaji wetu wapendwa ambao wametutazama kwa wakati huu.
Naomba wanisaidie, sina mahali penye nakaa. Shamba yenye tulikuwa nayo tuliuza yote. Madawa nayo tunanunua kila wakati. Naomba kama wako na njia yoyote ya kusaidizi, wanisaidie.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, ukitazama nyuma hapa ni nyumba ambayo wamekodisha na kila wakati wanalipa shilingi 6,000 na bado kuna mahitaji mengine na madawa ambayo wanunua kila siku. Ni very hard situation as I can say, kwa sababu kuishi, wajua tuwaishi tukinunua chakula, uenda supermarket wafanya shopping, waenda kwa nyumba. Hivyo ndivyo ile gharama watu wanayo, lakini watu wengine wana gharama zaidi ya moja, kwamba hawana mahali pa kuishi, hawana chakula, wahitaji madawa na mambo mengine yale ambayo hatuwezi tukayataja kwa sasa. Ndivyo vipindi ambavyo tunazidi kuvimulikia kila siku kunapokuja, na si mapenzi yetu, lakini panapotokea tatizo hatuwezi tukanyamazia na kusema kwamba tumechoka. Tunazidi kuyamulika kila wakati, na yule ambaye anajaliwa ama yule ambaye watu Mungu anaguza na wanaweza kuweka mkono kwa mfuko wakatoa kitu kimoja viwili wakatoa, tusema kwamba asante sana. Najua kwamba mmefanya mengi, mmetoa tangu tuanze programu hii, mmetoa sana, lakini nami naamini kwamba hamna siku hata moja ambayo mumewahi pungukiwa. Unapotoa naye yule ambaye anapeana anazidi kukupea, kwa sababu anajua kwamba kuna mahala ambapo unapeleka. Wajua hata wewe ukiwa na mtoto, uwe kwamba unampatia hela, unampatia pesa na hapeleki panapostahili, utaacha kumpatia. Lakini kwamba unampa mwanao pesa na unakuta kwamba ashanunua gari, ashajenga nyumba, anakaa vizuri, unakuwa na moyo wa kumupa pesa nyingine, kwa sababu wajua kwamba mwanangu huyu ako responsible. Hivyo ndivyo Mungu pia anafanya kazi, kwamba akikupa na wewe unasaidia panapo na hitaji, kuna sababu ya kukufungulia milango mingi ili ukapate na ili ukapate kusaidia wengine wala ambao wana changamoto. Nataka nikuage na kukuambia kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki kwa kuchukua muda wako peke yake kututazama. Mungu akubariki sana. Na ikiwa kwamba huna pesa, huna hela ya kutoa, tuombo tusaidie na maombi. Ukishatuombea tutakuwa sawa. Mungu afungue milango. Na kisha baadaye ukipata kwamba una madawa kama haya ambayo tununua kila siku utupe, tutashukuru sana. Zaidi ya yote nataka ufanye hivi, share the clips. Hichi clip kama umekiona na umesema I wish ningekuwa na pesa ningesaidia. Sasa kitu ambacho nakuomba, kitu ambacho unaweza kutusaidia kwa sasa, share this clip. Kiachilie, kirushe kwa mtu mwingine ambaye ni rafikio, mwambie angalia, na ukiguswa fanya jambo. Tupo hapa kila siku kuomba na hatuchoki na hatuachi kuomba. Kila wakati tutaomba na tuwashukuru Mungu yule ambaye anaguza watu wake huwa wanatoa. Nataka nimalize na mzee, labda analo jambo la mwisho lile ambalo angelipenda kulizungumzia ili tupate kumaliza. So ukiwa pale, meanwhile as we talk, start sharing our clips. Na kama wewe ni mmoja wetu, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba wenzetu wale ambao ni watazamaji wetu hawaja subscribe. Juzi nimepata ndugu yangu toka Marekani alipokuja Kenya kufungua channel kuangalia, nikaona kwamba hajaponyeza kule kwenye lile jina la subscribe, haja subscribe. Anaangalia, anafuatilia, lakini haja subscribe. So ukiwa pale hakikisha kwamba umesubscribe. Ukisubscribe pia haitoshi, haijatosha. Guza kengele hapo, ndo kila wakati tukiweka programu yetu itakuwa inakujulisha kwamba tuko hapa na tuwaomba tusaidiane. So baba, naomba kwamba upate Kuzungumza jambo moja tunapomalizia, na kisha ningependa upeane namba yako ya simu. Ukipeana namba ya simu pia upeane majina yako ambayo ni sahihi, yale ambayo yako kwenye kitambulisho ama yana reflect kwenye M-Pesa yako. Lakini najua kwamba Mwenyezi Mungu atakuwezesha na ataweza kuwabariki. Asante.
Yeah.
Na wewe kama ni mmoja wetu labda ambaye unakaa katika maeneo haya ya Kisii na useme kwamba mimi nina mji kule ambako hamna mtu ambaye anakaa huko, useme kwamba ningependa familia hiyo iende ikakae kwenye mji huo badala kukaa pale kulipa rent, pia itakuwa ya baraka sana. So kama wewe ni mkaaji wa eneo la Kisii na una mji ambayo labda hauko karibu, mji uko tu, tuomba kwamba pia upate kutupa makazi mahali pa kukaa, pia itakuwa umetoa msaada na tutashukuru sana baba. Kabla tumalize, labda ungeliongea jambo moja.
Yeah, asante sana kwa kututembelea.
Yes.
Mumeona ile changamoto tunapitia.
Yes.
Juu si moja, sio mbili, ni changamoto kuu mingi.
Yes.
Kwanza kabisa vile umesema, vile tumekuambia, na vile hata wewe umethibitisha, hatuna nyumba yetu kama mji.
Yes. Yeah. Aha.
Hatuna pesa ya kununua madawa.
Pia shamba, hata shamba uliuza, si nyumba huna peke yake, pia shamba huna.
Hata shamba Shamba pia hatuna.
Okay.
Tunaomba mwenye ataguzwa na hii shida tulio nayo, tafadhali atusaidie.
Okay.
Kwa njia moja ama ingine.
Yes.
Tutaweza tukafurahi.
Yeah.
Na pia mtuombee.
Aha. Maombi cha muhimu sana yani.
Mtuombee juu tukiweka Mungu mbele, Mambo itakuwa, changamoto zitapungua na Pengine tutaishi kama bila shida yoyote.
Mbele. Aha. Yes. Kweli, kweli.
Sina mengi. Ni ile tu shukrani kwa kututembelea.
Okay.
Na tuzidi kukaribiana kuhusu hii changamoto yetu.
Yes. Okay.
Isiwe ati leo mmekuja, sasa wakati ingine sasa hatutaongea, hatutakuwa tukiwasiliana.
Yes.
Sasa, kwa usaidizi yoyote, wacha nipeane namba ili mwenye ataguzwa, ataelekeza hiyo hela ama hiyo usaidizi kwa Namba ya mama.
kwenye nambari hiyo ya simu. Oh, namba ya mama.
Ambao ni 0722 22 81 42 67.
07, 07 22 81 42 67.
Yeah.
Majina yake?
Majina yake ni Sheba Ongaki.
Sheba Ongaki.
Yeah.
Ndiyo majina ambayo yako kwenye Kitambulisho na M-Pesa.
kitambulisho sahihi. Kabisa.
Okay. Mama, una jambo? Naona kama wataka kuzungumza kitu. Ama uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa. Thank you. Basi majina ndo hayo, namba ya simu ndo hiyo. Ukiguswa kwa njia yoyote ile kusimama na familia hii, najua kwamba utakuwa wa baraka sana katika maishani mwao. Na mimi sina budi kukuaga na kusema kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Asante kwa kuchukua muda wako mfupi kuwa nasi na kututazama. Najua tunapozidi kuyafanya haya, tunazidi kukaribia Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi yake hii, na sisi jukumu letu ni kupendana, tusaidiane na tuinuane panapotokea matatizo. Kuna mengi mawili matatu yaliyotokea mwaka jana, lakini tushayasahau. Wengi wamejaribu kunipa moyo sana kwa sababu ya changamoto nyingi sana zile ambazo huwa zinakuja hapa na pale. Nawaambia kwamba nyie pia asante sana kwa kunitia moyo, niko imara na bado tutazidi kusaidiana kule ambako tutaweza. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na usikose kushare this clip. Also, don't forget to subscribe our channel and don't forget kuguza hiyo alama ya kengele hapo, ili pindi tunapoingia kwenye mtandao wetu upate kupata hiyo notification. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Eye nero Mwamogusii TV, enkoro y'Omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri. Aa Mwamogusii.